Morio, hata utransnight tam ni moja.
Ambieni must go, hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Aro. Ambieni fundi wenu hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Liwalo na liwe, lazima aende nyumbani.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Unajua President William Samoei Ruto anakanga hivi anafikiria pia sisi ni wauaji abductor kama yeye tu. Anataka kujifanya that wao kama serikali hawajui hao ambao walikuwa juu ya magari na guns na nini na nini, alikuwa anaongea kihurumisha. Ni kama hajui anything. Kama si hivyo ni ukweli that hajui. Basi anafaa ambia Wakenya that security ya Kenya ni mbaya kabisa. Tumefikia ile hali ya Haiti kwa sababu wale wa Haiti although wanatumia bunduki but hawatumii TX.
Tutafanya bidii yoyote tuhakikishe ameenda. Hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Akae akijua hivyo.
Yani notes ni za Olkalou na ukizidi Nepal. Hata ukae kwa ofisi 7 days a week na usiende kulala kwako, tamni.
Hiyo serikali tunachagua 2027 ndio sasa itakuwa ya mama mboga na mtu wa nduthi cha ukweli kabisa. Wacha hii mnatupima hapa mamilionea na mabilionea. Wanatupima hapa kama chansiongee mbaya.
Wacha hii kujipiga kifua ati nime hizo manini we jenga batuka kijua must go, lazima uende home. Ruto unaenda nyumbani.
Nilisikia ma DVD akisema ati "I was the first deputy president from Mulembe Nation." Ma DVD, tuambie umefanyia nini watu wa kwako wakati umekuwa kwa serikali hizo zote? Ulikuwa mpaka wakati wa Moi, ulikuwa mpaka wakati wa Kibaki, ulikuwa mpaka wakati wa Uhuru, ulikuwa sahi, hata sahi uko na kwanza, sahi uko mahali pazuri sana, unakula vizuri, unaona. Tuambie umefanyia watu wa kwako na watu wa jamii ya Mulembe nini?
Chansiongee mbaya. 2027 kama tunafika, Serikali itakuwa ya mama mboga na mtu wa bodaboda, ule mwenye amekula moto. Tuingie tuwafunge hao wenye wametuibia. Juu unajua mama mboga akiingia hakutakuwa na pesa ya kupora, hawa watakuwa wamepora yote. Sasa kazi itakuwa kukimbiza hiyo pesa wamepora na kuwakimbiza hawa, nao tutaweka ndani wengi. Endeleeni.
Wakenya si watu wa kuaminika. Unajua, nimekumbuka venye mtukutu alikuwa anafungua chupa kitambo kitambo akijitetea. Alikuwa anafungua chupa anakunywa maji alafu anaweka chini, unasikia ai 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 ai.
Thank you very much.
Wow, hiyo project imeisha. Wow, hiyo ilikuwa Wakenya nyinyi hapana. Saa hii hata wataki kujali anakula nini. Hata maombi si mzuri. Hamujali kabisa. Ha? Hata kule sumu, no one cares.
Tupatie enough evidence, enough reason ya kuwaweka ndani. Halo, mjipange, tutawaweka kwa cell tofauti tofauti. Saa hii ndio mtakuwa mnashinda pamoja mkitusumbua. Mama mboga akiingia pale, mambo itakuwa ngumu. Halo.
Yule mtu mwenye tunajua amefanyia watu wa Kenya mzima ni Moody Awori, and he was the deputy president wakati wa Mwai Kibaki. We can remember that guy kwa sababu prison saa hii ukiingia unakaa ni kama uko kwako, na ni prison, we uko ni jela, my friend.
Unakaa ni kama uko kwako, uko at least ni kusawa, aka upgrade. Sasa sasa wewe umefanyia watu wa Mulembe ama watu wa taifa mzima nini? Eh? Sasa uko prime cabinet. Wewe ni prime cabinet secretary sijui. Eh? Wacha kutuambia watu wa jamii ya Mulembe, I'm a Kipsigis and I can tell you for free. The jamii of Mulembe, they are in one term movement.
No one cares. No one. Tumaji alikuwa anafungua hivi kama king. Alafu anawaangalia anaona manongo nyinyi. Anapiga simu. Oh, wetu huyo usione vitu weshiale.
Wamefuta mzungu kazi. Wamefuta mzungu kazi. Mwaura amefutwa kazi kama government spokesperson. Wamebadilisha yeye na Charles Owino ule kwa askari. Sasa wameanza kuleta tu wale watu wa kusema yes sir. Yes sir. Eh? Sema hii kitu venye iko hivi, yes sir. Wameleta Charles Owino. Ule mwenye tunajuanga tu akikuja hata Citizen. Tulikuwa tunajua. Akikuja kwa interview zote za Citizen TV, tulikuwa venye alikuwa anaongea tulikuwa tunajua. Alikuwa anatetea hao watu. Eh? So wameamua kupatia yeye kazi ya government spokesperson, wametoa mzungu. Yaani tangu hii kura ya Olkalou ionyeshe Kasongo kivumbi, watu wake wakamwambia anza kuondoa hao watu. Ameona aanze na Mwaura. Ameona tu aanze na mzungu. Mbona angeanza na mtu mwingine?
Isaac Mwaura out, Charles Owino in. Niliwaambia ile kidole walituonyesha kule Olkalou. Ile kidole walituonyesha kule Olkalou. Ndio watajua hawajui. Zile nafasi zao tutazichukua moja kwa moja.
Ngai Mwathani Jehova Ngai.
Ile maendeleo ilikuwa iende kule, tutaipeleka kule Western moja kwa moja, tutaipeleka kule Nyanza moja kwa moja, tutairudisha kule Coast moja kwa moja, tutaipeleka kule Rift Valley moja kwa moja. Itakuwa anatoka Kamau anaingia Onyango, anatoka Mwangi anaingia Wafula, anatoka Njoroge anaingia Langat. Hivyo hivyo tukirudia tukirudia, kitambo hii tamu ishe, tuchukue ile tamu ingine, mtajifunza. Mtajua Ruto si Kamau.
Huyu mzungu alimtafutia kura. Huyu mzungu alimtafutia kura, ni ile yeye alijaribu, alikuwa anataka kiti, aliangushwa, lakini alitafutia Kasongo kura. Kwa hivyo mzungu wamefuta kazi, wamepea Charles Owino wa Yesa. Ni mbaya, ameanza na Mwaura.
Nafasi za kazi tutapea wale wenye inafaa wazichukue. Serikali itachukuliwa na Wajaluo, itachukuliwa na Waluhya, itachukuliwa na Wakalenjin na Wacoast na Wasomali kiasi. Lazima tuwaonyeshe mambo, kwa sababu mmetuonyesha kidole mahali, mmetuchokoza, mmerusha mawe kwa mzinga nyuki.
Isaac Mwaura anatuambia, do not leave the government. We apologize for anything we did wrong. Isaac Mwaura, apologies cannot bring back the lives we lost. Kama ni kuwasamehea, we've already forgiven you, but we've already left the government, god damn it. Si tuko the other side. Sisi ni wa one term.
I want to send a clear message. Nataka nitume ujumbe huu kwa the one who do you call, tunamwita nani? The former Nyeri MP Ngunjiri Wambugu and Mr. Egg Itumbi. From today, ati from when? From today, kindly address Rigathi Gachagua as His Excellency. Na kama hiyo kizungu ni ngumu, Tumieni Kikuyu. You can as well start with the Kikuyu nini, alafu you proceed with English.
Oh my God.
Mugathe Rigathi Gachagua.
Anyway.
Give Rigathi Gachagua respect. No nginya mutie Rigathi wa Gachagua. Rigathi Gachagua lazima aheshimiwe. Na kama mtafanya hivyo, unaona hiyo kitu mnamuita Joffrey. Hiyo yenye mnamuita Joffrey. Hiyo mtazaa watoto wenyu. Mushiare hiyo cianyu kũ mucitage Joffrey. From today, nimesema from today. Hata Sudi alibadilisha. Sudi alikuwa anamuita nani sijui what Mr. Dorcas. Saizi anamuita former deputy president. Hata by the time atacop up. By the time tunafika 2027 atakuwa anamuita Mr. President. So kutoka leo, na nimesema kutoka lini? Kutoka leo, nyinyi kina Kipngetich, nyinyi Kipngetich Ngunjiri, Kipkorir Itumbi, address Rigathi Gachagua with respect.
Sasa dawa ya Kasongo ni kumtangaza. Amefura, analia, anatoa makamasi. Anasema Riggy G atanimaliza. Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena for the next 15 months, hutapata usingizi, kila siku niko na wewe.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Nakwambia ukweli, hakuna kitu mnatuambia. Wakenya wanataka tuondoe hii takataka zote inatusumbua Kenya hii, tuweke serikali ingine mpya, na mtashangaa, mtashangaa kwa sababu kura zetu lazima tutalinda kama watu wa Olkalou. Hatutawahi, hakuna Kenya wakati tutakuwa tuna vote tunaenda nyumbani. Hapana, lazima tuangalie kama ni kinyeshi tumekunia, kinyeshi yenye inanuka, lazima tuangalie. Hakuna wakati, never ever. Hakuna wakati tutaacha kura zetu nyinyi mkihesabu. Hata sisi tunaweza tukahesabu. As long as tukidefeatiwa vizuri, tunasema ni kweli, tunainua mikono juu, tunasema ni ukweli, tumekubali. Hakuna wakati tutaacha kura zetu ati mkihesabu. Hapana, tutakuwa tunakalisha kura zetu. Hatutaiwahi acha. Kwanza 2027 wewe Mudavadi, ambia serikali huyo rafiki yako watafute bunduki nyingi, marisasi mingi, sasa watapiga wa Kenya, kwa sababu hiyo tu ndio itakuwa nini yenu. Hata saa hii ndio hiyo mnafikiria hata saa hii.
So president alitangaza kwamba wale watu wataenda university, wale watoto wataenda university ama college wanalipiwa school fee. Hiyo bado ni school fee ama nini? Basi hiyo, yaani watasoma bure kulingana na vile nilielewa. Ni bursary, I don't think kama ni bursary, but whatever thing it is, watalipiwa na government full. Yeah, our president cares, si ndio? By the way, he really cares. Can you imagine? Sahii watu mambo sijui ya kuchangishana mambo ya school nini, university fee, sijui college fee, hakuna. Sasa hii bora tu umeenda public hizi universities, government inakulipia. Can you imagine?
Ile kitu wanasiasa wanafaa wajue wa saa hii. Akianani pesa zenu tutakula. Bas. Na tutakula by force by fire. Lakini kura sahau. Wewe jua tu who must go must go. Wewe usitake jua mwenye ataingia.
Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena for the next 15 months, hutapata usingizi, kila siku niko na wewe.
Thank you very much.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa siseme.